Bwana, moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kimekuwa kikizungumziwa sana ni kutokana na vile ambavyo Hamisa Mobetto ameweza kumsema sana Diamond Platnumz Simba kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia kutokana na maex zake. Lakini mule mule katika nyimbo ya Hamisa Mobetto ni kama vile amekuwa akionekana kabisa kwamba akiponda maex zake wote, lakini pia akiwaambia kwamba mbona ex wake ambaye alikuwa naye enzi hizo mpaka sasa hivi anamtafuta. It means that kwamba yule mwanaume ambaye alikuwa naye enzi zile pale, vile vitu ambavyo yeye alikuwa anampa, basi kwa sasa hivi amekuwa havipati tena, kwa sababu yeye amekuwa hayupo katika upande wake. So watu wengi wamekuwa wakilichukulia swala hilo hapo as ya moja kati ya kitu ambacho wamekuwa hawaelewi kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana, lakini moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikimpa shida sana ni kuweza kubalance ma ex wake na kushindwa kuelewa who is the best kwake yeye, lakini pia na kushindwa kubalance kwamba awafanyie haki sawa kwa wote. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimponza na ndio maana imekuwa shida sana kwake, lakini pia na kwa maex zake. So tunaweza kuona Hamisa Mobetto aliweza kuandika nyimbo moja na kuweza kutoa nyimbo ambayo ilikuwa ikijulikana kwa jina la Dear X, ambayo ni kama vile nyimbo hiyo hapo imeweza kufufua mambo mengi sana na watu wakazungumza vitu vingi sana kutokana na nyimbo hiyo hapo. Na hii yote ni kutokana na vile ambavyo pia mwanadada Tanasha Donna Oketch aliweza kuisupport kinoma noma, na amekuwa akionekana kabisa kwamba yeye ni mmoja kati ya wadada ambao hawamuhitaji kabisa Diamond Platnumz. So unaweza kuona mtu angeweza kukukataa hadharan kama vile ilivyokuwa kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia na Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja amekuwa akionekana kabisa kwamba hamuhitaji, yani hamuhitaji mwenzake, yani kama vile Tanasha Donna Oketch hamuhitaji Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz hamuhitaji Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kikiwaacha watu wengi midomo wazi kwamba kitu gani ambacho ameweza kufanyiana Tanasha Donna Oketch lakini pia na Diamond Platnumz, kwa sababu kunaonekana kabisa hakuna understanding kati yao, na watu wakiamini kabisa maybe labda ni kwa sababu la swala la support, child support, kwamba Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao hawatoi kabisa child support kwa Tanasha Donna Oketch. So unaweza kuona kitu hicho hapo, kusema za ukweli 100% kinaweza kukaa pia kikawa kimechangia, lakini hauwezi kusema moja kwa moja kwamba kinawezekana kikawa kimechangia, bali tuna assume, just assumption. Na kitu hicho hapo unaweza kuona the way ambazo assumptions zinaweza kutokea kwa njia tofauti tofauti na kutokana na issue tofauti tofauti. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very very smart, na kila mmoja kitu hicho hapo amekuwa akikijua, lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni watu makini sana, yani hauwezi kuchukulia poa wala ukataka eti kumweka Tanasha Donna Oketch na makundi fulani hivi, bali Tanasha Donna Oketch anaonekana she is a genius, lakini pia kila kitu ambacho amekuwa akikifanya kimekuwa kikionekana wazi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ha fake wala kitu anachokifanya hakina maana, bali amekuwa akionekana mwanamke ambaye ana misimamo yake na amekuwa akijua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake na amekuwa akiwa na uhitaji gani katika maisha yake. So bwana, pole Dear X kwa Diamond Platnumz kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia unaweza kusema kwamba pole Dear X kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa Tanasha, kwa sababu always wote Wamekuwa kama vile kwa sasa hivi wamekuwa wakiwa na misunderstanding kubwa sana. Na mapenzi ndivyo yako hivyo, asikwambie mtu babu. Mapenzi bana yanakuwa na vitu vingi sana ambavyo kusema za ukweli mtu yoyote anaweza akashindwana na mtu, kwa sababu kushindwana na mtu kuna vitu vingi sana. Inawezekana mmoja hamuhitaji mwenzake, lakini pia inawezekana kuchokana ndani yake, lakini pia misukosuko sometimes, lakini pia watu wanaweza kusababisha pia nyie msipendane, kwa sababu unaweza kuona Diamond Platnumz kuna watu ambao wameweza kumzunguka pale nyuma, na inaonekana kabisa Diamond anaweza kukontroliwa katika mahusiano yake na mama yake mzazi. So unaweza kuona the way ambavyo mtu yoyote vile angeweza kuingilia mapenzi ya Diamond Platnumz, angeweza kujichanganya tu na angeweza kukandia pua, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz amekuwa akijua kabisa kwamba yeye hana last say kwa mtu ambaye anakwenda kumwoa, bali mama yake ndio mtu pekee ambaye amekuwa akitaka kila kitu kipitie kwake, lakini si mama yake, wakina dada zake, wakina Esma. Utaweza kuona the way ambavyo amekuwa kipaumbele sana kuhakikisha kabisa kwamba Diamond Platnumz anakuwa mmoja kati ya watu ambao wanakuwa katika mwelekeo ambao unaeleweka, bali si kuwepowepo tu kama vile ambavyo watu wengine wangeweza kuona mahusiano mengine. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya vijana ambao amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha kabisa anafanya kazi kwa bidii, lakini pia kila kitu ambacho kilichokuwa bora kwake amekuwa akikifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimpa sifa Diamond Platnumz. Lakini pia Tanasha Donna Oketch kwa upande wake amekuwa akifanya kazi nzuri sana na zimekuwa zikipenetrate. Unaweza kuona Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi amekuwa akifanya vizuri pia katika kazi zake, na kila mmoja amekuwa akipenda vile ambavyo amekuwa akifanya. So unaweza kuona kila kitu ambacho kipo kipo kwa sababu, na si kwa sababu tu, bali watu wameweza kuweka nguvu kubwa sana kwao na kuhakikisha kabisa kila kitu ambacho kipo basi kinaendelea kuwepo na kila mmoja anaendelea kupambana na hali yake. So Tanasha anaendelea kupambana na hali yake, lakini pia Diamond Platnumz anaendelea kupambana na hali yake. So unaweza kuona 1 plus 1 is equal to 2, 2 is equal to 2, kwamba Diamond Platnumz did and Tanasha Donna Oketch did. So hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa katika maisha, hakuna kukata tamaa, never give up. Na ndio maana unaona wote hawa wanaendelea kusonga mbele, maneno yanakuwepo kwa watu, lakini at the end of the day kila mmoja anahakikisha kwamba ugali kwake unafika. So una maoni gani kuhusiana na issue hii hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.